Habari mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, naamini unaendelea vizuri na siku yako inaenda vizuri. Tukiwa bado tupo kwenye heka heka ambayo imetokea jana kwa klabu ya Simba kwa Ladack Chasambi kujifunga na kuweza kuisababishia matatizo timu yake hiyo ya Simba. Si matatizo kiujumla kwa kuangalia kwa jicho la kawaida, lakini ni matatizo kimfumo kwa jinsi ambavyo imekaa. Maana Simba kama wangeshinda mechi ya jana walikuwa wanakwenda juu kuendelea kuongoza ligi zaidi ya alama moja juu ya mpinzani wake ambaye ni Yanga. Sasa kitendo cha kutoa sare, manake wao ndo watakuwa chini ya mpinzani wao Yanga kwa alama moja nyuma zaidi. Sasa meneja wa klabu hiyo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, yeye amezungumza juu ya hicho ambacho kimetokea na kumshauri huyu kijana Ladack Chasambi kwa kile ambacho kimetokea. Kwanza alianza kwa kumpa pole sana huyu winga huyo Ladack Chasambi na kumtaka asivurugwe na bao alilojifunga kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate ambao ulichezwa jana tarehe 6 Februari 2025. Winga huyo alijifunga bao hilo baada ya mpira mrefu aliorudisha kushindwa kuokolewa na kipa Musa Kamara Pimpin na kufanya matokeo ya mchezo huo kuwa bao 1-1. Ahmed Ally amesema kuwa Chasambi anapaswa kukomazwa kiakili na kosa hilo rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebarehe. Hii leo matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio waliofanya makosa kama hayo na yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu, aliandika Ahmed Ally katika ukurasa wake wa Instagram. Ahmed Ally pia amewataka mashabiki wa Simba kumsamehe na kumsapoti Chasambi. Ndugu zangu wana Simba, najua tuna hisia kali na hasira juu ya kijana wetu. Lakini kila mtu lazima kwake kuwe anakosea. So yeye sio mtu wa kwanza kukosea. Na tukumbuke kabla ya kujifunga alishasaidia timu kupata goli. Hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake, kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja na tunasonga mbele, aliandika Ahmed Ally. Na hayo yalikuwa ni maneno ya msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally. Lakini pia jana ukiangalia kwenye hiyo mechi kulikuwa na matukio mengi ambayo wengi waliyachukulia kama kulikuwa kama kuna upendeleo fulani hivi juu ya marefa kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya. Sasa kuna tukio ambalo lilitokea ambapo refa alikuwa anampa kadi nyekundu golikipa wa Fountain Gate, ambapo alitoa kadi mbili, kwa maana alinyosha kadi ya njano juu na kadi nyekundu, na watu lile tukio liliwashangaza na kuwashtua kidogo kwamba hili tukio limekaeje na imekaeje kisheria kwa waamuzi kufanya kitendo kama kile. Sasa hilo swali limejibiwa na wataalamu ambao wao ndo wamebobea kwenye hayo mambo ya kadi na sheria za uwanjani kwa marefari. Huyu yeye tuliongea na refa wa zamani Osman Kazi, ametoa ufafanuzi kuhusu kitendo cha mwamuzi Abel William kuinua juu kadi mbili kwa wakati mmoja, akisema ni tukio ambalo halina makosa yoyote. Hamna shida yoyote kufanya vile, alisema Kazi na kuongeza, ingawa Inakuwa vizuri mwamuzi akitanguliza kadi ya pili ya njano na kisha kutoa nyekundu, ila kwa kitendo alichokifanya si kwamba amekosea, lakini amekwenda kinyume kidogo na sheria za uamuzi. Unaweza ukatafsiri kwamba alikuwa amehamaki au amekasirika kwa kile ambacho kimetokea. Sasa haijajulikana alikuwa amekasirika kwa kupoteza muda kwa goalkeeper Nobo au alikuwa amekasirika kutoa ile kadi ya pili ya njano. Sasa wote hatujui. Na katika mechi hiyo ambayo ilichezwa jana imepunguza au imerudisha rekodi zingine ambazo zinatufanya tukumbuke kile ambacho wengine walikifanya nyuma ambacho wengine wameshindwa. Kwanza imemfanya kocha Fadlu Davids ashindwe kuifikia rekodi ya Patrick Aussems ya kushinda mechi 11 mfululizo za ligi kuu baada ya kulazimisha sare hiyo ya jana 1-1 na Fountain Gate. Sasa ukiangalia kwa umakini Fadlu aliyetua Msimbazi msimu huu aliongoza Simba kushinda mechi 10 mfululizo tangu timu hiyo ilipofungwa bao moja na klabu ya Yanga katika adabi ya Kariakoo, na sare hiyo imemtibulia kuifikia rekodi ya Aussems aliyoiweka msimu 2018 2019 alipoiongoza kushinda mechi 11 mfululizo. Sare hiyo ya kwanza kwa Simba katika mechi za ugenini, kwani na ya pili katika mechi zote za Simba, kwani ilishacheza mechi 4 mfululizo bila kupoteza wala kutoa sare yeyote zaidi ya kushinda zote, lakini ni ya pili kwa msimu huu ikiwacha nafasi ya pili nyuma ya Yanga inayoongoza kwa pointi 45, wakati wekundu wa Msimbazi wakiwa na pointi 44. Kila timu imecheza mechi 17 hadi sasa. Simba imepata sare hiyo kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Babati, Manyara, licha ya wenyeji kumpoteza kipa aliyekuwa kikwazo kwa mashambulizi mechi ya Simba pale alipolimwa kadi ya pili ya njano iliyosindikizwa na nyekundu kwa kupoteza muda baada ya awali kuonywa na kadi ya njano na ya kwanza, lakini baadaye akapewa ya njano ya pili na mwishowe kupewa nyekundu. Kabla ya kutolewa katika kipindi cha pili, Nobo aliendelea kufanya vizuri akilinda lango lake, hali iliyowanyima nyota wa Simba kufunga bao kupitia mashambulizi ya Elie Mpanzu na Leonel Ateba, lakini pia na wengineo. Baada ya kosakosa nyingi, Ateba akaifungia Simba katika dakika ya 58 akimalizia pasi ya Ladack Chasambi ili likiwa ni bao lake la 8 katika ligi kuu msimu huu, akimfikia Elvis Rupia wa Singida Big Star katika nafasi ya pili ya chati ya vinara wa mabao, wakizidiwa na Clement Mzize wa Yanga pekee aliye na mabao 9. Ateba alifunga bao hilo baada ya Jean Charles Ahoua kuanzisha kwa haraka mpira na free kick ya nje kidogo ya box iliyotokana na Chasambi kuchezewa vibaya. Tukio hilo liliwafanya wachezaji wa Fountain Gate kumvaa mwamuzi Abel William wa Arusha kisha kumfuata mwamuzi msaidizi namba 2 Maria Mwakitalima kutoka Mbeya. Kuingia kwa bao hilo kuliwafanya Simba kuzidisha mashambulizi, lakini hayakuwa na madhara. Dakika ya 65 kocha wa Fountain Gate Robert Matano alifanya mabadiliko ya wachezaji wanne kwa wakati mmoja, akiwatoa Abdalla Kulandana, Salum Kihimbwa, Edgar William na Anaki Mtambi, wakaingia Kasim Haruna, Frank Antoni, Hashim Omari na Eli Mokono. Mabadiliko hayo yalifanya Fountain kuongeza mashambulizi kwa Simba, huku ikishuhudiwa dakika ya 75 Ladack Chasambi akijifunga baada ya kurudisha mpira vibaya kwa kipa wake Moussa Camara Pimpin na kujaa wavuni. Kocha wa Simba Fadlu Davids kila alipoangalia saa na kuona muda unakwenda akafanya mabadiliko ya wachezaji kwa nyakati tofauti, akianza kumtoa Ahoua na kuingiza Deborah Fernandez Mavambo, baadaye akawatoa Mohamed Hussein, Ladack Chasambi na Fabrice Ngoma, wakaingia Valenti Noma, Jose Mtale, Joshua Mutale na Steven Mukwala. Dakika ya 90 plus 4 mwamuzi Abel William alionyesha kadi nyekundu ya pili, kadi nyekundu mara baada ya kuonyeshwa kadi ya pili ya njano kipa John Noble iliyoambatana na nyekundu hiyo baada ya kuonekana akipoteza muda, huku staili ya mwamuzi huyo kunyanyua juu kwa pamoja kadi zote mbili, moja moja kila mkono ikiwa gumzo. Kutolewa kwa Noble ilibidi mchezaji wa ndani Hashim Omari achukue jukumu la kusimamia lango au milingoti ile mitatu, ambapo alidaka hatari moja kubwa ya shuti na kuiwezesha timu hiyo kupata pointi moja katika mchezo huo ambao dakika 9 zilizoongezwa zilipomalizika 90, na baada ya mpira kusimama katika tukio la kadi nyekundu, mpira ukachezwa kwa jumla ya dakika 14 za nyongeza na za majeruhi. Matokeo hayo yamekuwa mazuri kwa Fountain Gate ambayo duru la kwanza ilifungwa 4-0 na klabu hiyo ya Simba. Hata hivyo, sare hiyo imewafanya Simba kutibuliwa rekodi yao ambapo awali ilikuwa imeshinda mechi zote 8 za ugenini msimu huu. Sasa tuendelee kuangalia ni kipi ambacho kitatokea kwenye huo msimamo ambao upo. Ni Yanga atapoteza naye pointi au Simba ataendelea kusimama nafasi hiyo hiyo ya pili? Ngoja tuendelee kuona ni kipi ambacho kitatokea kwenye msimamo wa ligi.